Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Seleman Jafo, akiwa bungeni siku ya leo Dodoma, amesema kwamba na kuwateua baadhi ya watu ama baadhi ya wasanii pamoja na watangazaji kuwa mabalozi na watu ambao watahusika kwenye kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Karibu sana kwenye e-trend ya Rick Media kufahamu ni nani na nani ambaye ameweza kuteuliwa na kupata bahati ya kuwa watu ambao wanahamasisha masuala ya mazima ya utunzaji wa mazingira. Karibu sana. Nguvu ya kutosha.
Yeah, kwao Tecno Mobile Tanzania.
Oh yeah.
Kwa sasa Mirado bwana, hawa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania kwa bei rahisi sana, na mwisho wa siku nayo ukaingia katika ulimwengu wa wajanja.
Yes sir.
Unajua Tecno imekuwa ni mkombozi sana kwa watu ambao kuanzia wa chini mpaka wa juu, kwa sababu unapata simu bora lakini kwa gharama nafuu, ikiwa na ubora ule ule ambao maybe ungeitoa kwenye simu nyingine ambazo zimekuwa zikionekana kwamba zina hapa na pale, si umeelewa?
Oh yeah.
Lakini pia tuko na Lifeline Technology ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kucheki Instagram, unapatikana kama lifeline_tz by the way.
Oh yeah. Sasa Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na masuala mazima ya mazingira, Mheshimiwa Seleman Jafo akiwa Dodoma amesema kwamba amewateua baadhi ya watu kutokana na ushawishi waliokuwa nao, na anataka kuhakikisha hao watu wanakuwa ni mabalozi wazuri kwenye kuhakikisha masuala ya mazingira yote yanaenda vizuri kwenye nchi yetu kwa ujumla.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Sasa miongoni mwa watu ambao wameteuliwa ni pamoja na Millard Ayo,
Ndio. Yeah, mtangazaji kutoka Clouds FM.
oh yeah, lakini pia huyu ana nani mwingine, Masudi Kipanya ambaye pia ni mtangazaji wa Clouds.
Masud Kipanya. Yeah.
Hao ni miongoni mwa watangazaji.
Mchora katuni pia maarufu. Hiyo ndio title kubwa sana ambayo wengi wanamfahamu Masud Kipanya.
Nadhani ukitaja Masudi Kipanya tu kila mtu anakuwa anaelewa.
Yeah. Anawaza katuni.
Kwa hiyo hao ni baadhi ya watangazaji ambao wao ni watangazaji wawili ambao wamechaguliwa ama wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri.
Yeah. Teuliwa. Yeah.
Lakini pia kuna mtangazaji mwingine ambaye anatoka kwenye, ni mwandishi wa Radio Uhuru ambaye ni Sakina Abdul Masud. Huyo naye pia ni miongoni mwa watangazaji ambao wamepata bahati ya kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri. Lakini pia ukiachana na hao kuna wasanii ambao wao nao wamepata bahati hiyo. Yupo Harmonize, yupo Nandy, lakini pia yupo Idris Sultan, yupo Diamond Platnumz na wengine ni wabunge.
Yeah.
Yupo mbunge Esther Matiko, mbunge Joseph Msukuma, lakini pia kuna Maizumo,
Maizumo pia anapata shavu. Oh, that's nice.
yuko pia Mona Lisa, yuko Haji Manara, huyu ni msemaji wa timu ya Simba. Amepata bahati hiyo. Lakini pia Antonio Nugaz ambaye pia ni afisa habari ama ni msemaji?
Yeah, yule ni afisa habari.
Ni msemaji bwana.
Msemaji wa okay, yeye ni msemaji.
Afisa habari sio yeye. Ya, ni msemaji.
Muhamasishaji, yule ni muhamasishaji.
Bumbuli ndio ya kitu kama hicho.
Ndio afisa habari. Yeah.
Ya, okay. Sawa, hao ndio watu ambao wameweza kupata bahati ya kuchaguliwa na Mheshimiwa Waziri Seleman Jafo ambaye anahusika na masuala ya mazingira na muungano katika nchi yetu.
Yeah.
Yeye amewateua hao kwa kigezo chake alichosema ni kwamba ni watu ambao wana ushawishi mkubwa, la ukizingatia kweli, ukiangalia kila mmoja hapa kwa nafasi yake ana namna ambavyo yeye anafuatiliwa. Kwa hivyo ni bahati kwao, na nadhani Harmonize, Diamond kukutana kwenye meza moja.
Meza moja.
Sasa
Kwenye ni meza moja kwenye jukumu la kitaifa. Sasa ole wenu msielewane.
nani ambaye anaweza akapinga?
Napenda sana wapewe kitengo kimoja. Yaani unajua katika kuhamasisha, mnaambia hebu nendeni leo mkahamasishe sehemu fulani. Na hamwezi kuhamasisha bila nyinyi kuongea, unajua Lazima muwe kitu kimoja. Wataanza kupiga story wenyewe.
Okay.
Mimi naamini kabisa serikali ikiamua wasanii hao wanajifanya sio na bifu bifu sijui za kibiashara. Wakiamua nyinyi muongee, wanaongea dakika 0 tu.
Lakini sasa Rix inakuwa tu kwa ile kwamba show off tu bwana, kwa vile
Sawa, tunataka hata hiyo, yani kuna mtu mwingine aone kwamba kumbe amani inawezekana, msihalalishe kwamba vita ni kitu muhimu sana kwenye ushindani.
lakini hakuna vita.
Unaonaje?
Kuna namna tu ya kibiashara. Mimi naona ni biashara tu inayofanyika hapo.
Yeah, kikubwa zaidi mimi nimependa sana kwa sababu moja. Kwanza, Kitendo cha serikali kuwaamini wasanii. Unajua wasanii wamekuwa sometimes wanachukuliwa tofauti sana kwamba ni watu fulani ambao hawana impact, positive impact kwenye jamii zaidi ya kuburudisha.
Oh yeah, ni kweli.
Umeelewa? Kuona serikali yako inafanya kitu kama hiki, hata wa nje wanakupa value pia kwamba da, kumbe wewe una nguvu kwenu mpaka umepewa jukumu hili la kitaifa. Taifa ni taifa. Haiwezekani mtu akapewa tu ubalozi pasipokuwa na impact yote positive kwa watu. Umeelewa?
Oh yeah.
Hawa watu wana influence kubwa sana, nafasi na majukumu ambayo wamepewa ni majukumu ambayo naamini yanaweza kutekelezeka kwa asilimia kubwa sana.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hivyo ni bahati kwao, lakini pia sio bahati tu kama watu wafanya kazi ambayo wamepewa.
Yeah.
Kwa hivyo nadhani jukumu lao sasa wao kama Watanzania na watu ambao wanafuatiliwa zaidi kuweza kutimiza yale ambayo watakuwa wamekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri ili kuweza kufanikisha basi nchi yetu kuendelea kubaki vile ambavyo sisi tunatamani iendelee kubaki. Bwana, mimi naitwa The All Time.
Lakini pia nimeona Nandy ameandika ujumbe.
Oh yeah.
Sawa, ameandika ujumbe kupitia Instagram account yake, ameandika kwamba shukrani rais wangu na mtetezi mkubwa wa masuala ya mazingira kwa serikali yako kupitia Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo kuniteua mimi na wasanii wenzangu na wadau wengine katika kamati ya kitaifa ya kuhamasisha masuala ya mazingira. Ni heshima kubwa kwangu na kwa tasnia ya muziki. Mazingira ndiyo maisha yetu, ndiyo kila kitu, maana hakuna tunapoishi, tunapoweza kulala wala kufurahia burudani kutoka kwa The African Princess bila kuwa kwenye mazingira fulani. Tuyatunze, tuishi na ahidi kutimiza wajibu wangu. Umeelewa?
Oh yeah.
Ndio ujumbe ambao Nandy ameandika kupitia kwenye Instagram account yake, akipokea kwa mikono miwili majukumu ambayo amepatiwa na wizara husika. So mimi naamini kabisa wasanii wataenda kufanya kitu ambacho wanapaswa kufanya wao kama wasanii, na nguvu ambayo wako nayo kwenye jamii ni kubwa sana kiasi cha kwamba wakiamua kuwa na impact kwa kile ambacho wanakifanya basi ni sawa. Nakumbuka vizuri hata kipindi ambacho Hamisi Kigwangalla, mheshimiwa, akati yupo waziri kwenye utalii kule, aliwatumia sana wasanii watu maarufu hawa kuweza kuleta impact kwenye utalii, na tuliona impact yake, watu wakaanza kwenda kutalii na nini na nini.
Oh yeah.
Unajua zile hata utalii wa ndani tuliongezeka kwa sababu kuna wasanii wetu walikuwa wanahamasisha, lakini pia hao wasanii ambao tuko nao sasa hivi walikuwa wanakienda nje huko pia wanazungumzia kuhusiana na utalii. So mtu ana feel proud kwamba mimi kwetu ni balozi wa utalii, unajua. So ni kitu kizuri sana kwa serikali ambacho wamekifanya, na naamini kabisa ni hatua nyingine pia kwenye swala zima la kuhamasisha mazingira. Mimi naanza nitakuwa balozi hapa ofisini, masuala ya kuweka makopo ya mirado hamna, mazingira bana inabidi yatunzwe. Lazima tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli kwamba makopo yakae sehemu yake na ustahili.
Sasa kwa hivyo unataka kuwaaminisha watu kwamba Mirado anaekaga makopo ofisini.
Muda mna kunywa kunywa vinywaji mnaekaeka hapa, unajua vijana.
Okay?
Yeah, by the way, mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media, sehemu ambayo tunakusogezea stories zote za burudani. Ambacho unaweza kufanya ili kuwa una familia ya Rick Media ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya stories kibao za burudani. Bye bye.